Kwa kuzalisha kwa wingi mazao hayo duniani. Na mauzo yetu ya nje yameongezeka kutoka dola za Marekani milioni 412 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani milioni 779 mwaka 2019. Hii ndiyo sababu hatuna budi kukiendeleza kilimo cha mazao hayo. Na katika hilo napenda kuliarifu bunge hili, Mheshimiwa Spika, kuwa kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kununua ndege moja ya mizigo ili kurahisisha usafirishaji wa mazao ya bustani, lakini pia minofu ya samaki pamoja na nyama. Wakulima wetu ni lazima watajirike na shughuli wanazozifanya. Hivyo basi, mawaziri wa kilimo, biashara, mambo ya nje na mabalozi wajipange vizuri katika hili. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mifugo, kama mnavyofahamu, nchi yetu inashika nafasi ya pili kwa mifugo mingi barani Afrika. Tuna ng'ombe 33.4 milioni, mbuzi milioni 21.3, kondoo milioni 5.65, punda 657,389. Lakini pia tuna idadi kubwa ya kuku, bata, kanga na kadhalika. Hata hivyo, ni ukweli usiopingika kwamba sekta hii bado haijanufaisha vya kutosha. Kwa kuzingatia hilo, kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kuikuza sekta ya mifugo ili ichangie ukuaji uchumi na kupunguza matatizo ya umaskini na ukosefu wa ajira nchini. Tumepanga kuongeza maeneo ya ufugaji kutoka hekta 2,788,901 za sasa hadi hekta milioni 6. Tunataka wafugaji wetu wasiteswe na mifugo yao. Mifugo ni utajiri. Sambamba na hayo, tutahamasisha ufugaji wa kisasa. Tutaongeza vituo vya kuzalisha mbegu bora na pia kuongeza uzalishaji wa chakula cha mifugo viwandani kutoka tani 900,000 hadi tani milioni 8. Zaidi ya hapo, tutakamilisha ujenzi wa machinjio 7 unaoendelea maeneo mbalimbali nchini, ambapo kwa pamoja zitakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 6,700 na mbuzi 11,000 kwa siku. Ujenzi wa machinjio hayo sio tu utasaidia kupatikana kwa nyama bora inayouzwa hadi kwenye masoko ya kimataifa, bali pia utawezesha upatikanaji wa ngozi bora kwa ajili ya kutengeneza bidhaa za ngozi. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban 90% ya ngozi inayozalishwa nchini kwa sasa haina ubora unaohitajika kimataifa. Na kwa sababu hiyo, mojawapo ni uchinjaji wa wanyama kienyeji. Kwa hiyo machinjio yanayojengwa yatapunguza tatizo hilo. Nitumie fursa hii kuikaribisha sekta binafsi kuwekeza kwenye viwanda vya kutengeneza bidhaa za mifugo, yaani nyama, ngozi, maziwa, kwato na kadhalika. Na katika hilo, Mheshimiwa Spika, tunaahidi kutoa vivutio maalumu kwa watakaoweza kuanzisha viwanda vya aina hiyo. Na viwanda hivyo vitasaidia kuinua vipato vya wafugaji wetu na pia kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania. Na hapa nataka niweke bayana kuwa watendaji watakaokwamisha ujenzi wa viwanda hivyo tutawashughulikia. Kwa sababu saa nyingine tunakuwa na mipango mizuri, watendaji wa chini wanakwamisha. Ilani ya uchaguzi sitaki icheleweshwe na mtu yoyote. Mheshimiwa Spika, nchi yetu pia imebarikiwa kuwa na maeneo mengi yanayofaa Kwa shughuli za uvuvi ikiwemo ukanda wa pwani, maziwa, mito na mabwawa. Hali hii inaifanya sekta hii kuwa na nafasi ya kutoa mchango mkubwa kwenye kukuza pato la taifa na pia kupambana na umaskini na tatizo la ajira. Hata hivyo, kwa sasa mchango wake bado ni mdogo sana. Hivyo basi, kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kuikuza sekta hii ya uvuvi, ikiwemo kuimarisha shughuli za uvuvi kwenye bahari kuu ambako tumekuwa tukipoteza mapato mengi. Kwa mujibu wa ripoti ya kamati ya Bunge kuhusu shughuli za uvuvi wa bahari kuu ya mwaka 2018, shughuli za uvuvi kwenye bahari kuu zinaweza kuingizia serikali mapato ya moja kwa moja ya takriban shilingi bilioni 352.1 kwa mwaka endapo mifumo na usimamizi na udhibiti ingekuwa imara. Samaki wangechakatwa hapa nchini. Hata hivyo, mapato yaliyokuwa yamekusanywa kwa kipindi cha miaka 9, yani kuanzia 2009 hadi 2017, yalikuwa shilingi bilioni 29.79 tu, sawa na shilingi bilioni 3.3 kwa mwaka. Kiwango hiki cha mapato hakikubaliki. Hii ndiyo sababu tunataka kwenye miaka 5 ijayo kuisimamia vizuri shughuli ya uvuvi wa bahari kuu ili taifa letu linufaike na rasilimali zake kwa kuhusisha sekta binafsi. Kwa bahati nzuri, tayari mwaka huu wa 2020 tumetunga sheria mpya ya kusimamia uendeleza uvuvi wa bahari kuu. Aidha, tumepanga kununua meli 8 za uvuvi kwa kushirikiana na shirika la IFAD. 8, 4 zitakuwa upande wa Zanzibar na 4 zitakuwa upande wa Tanzania bara. Meli hizi zitashiriki katika uvuvi wa bahari kuu. Kama mnavyofahamu, swala la uvuvi wa bahari kuu ni la muungano. Tunakusudia pia kujenga bandari kubwa ya uvuvi itakayotoa ajira zipatazo 30,000. Na tutaendelea kuihamasisha sekta binafsi kujenga viwanda vya kuchakata samaki. Sambamba na kusimamia bahari kuu, tutakuza shughuli za uvuvi kwenye maziwa yetu makuu, yani Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, pamoja na mito yetu mikubwa. Tutahamasisha wavuvi wetu wadogo kujiunga kwenye vikundi ili tuweze kuwapatia mitaji, ujuzi, vifaa na zana za uvuvi. Na hali kadhalika.